Mtoto wa nyoka ni nyoka. Nilijua hutaweza kazi, lakini umeweza. Nimefurahi ulivyowaonya. Inabidi tuwakomeshe, waache tabia yao mbaya. Tukiacha hii tabia iendelee, watoto wa mtaani wataongezeka. Na kama wataendelea kumsumbua babangu, tutawageuza mijusi. Umesikia mdogo wangu?
Usijali dada, kwa sasa una hasira sana. Utakuwa unanituma mimi kufanya hiyo kazi, na imani nitaweza.
Sawa, haina shida. Nitakuwa nakutuma wewe.
Sawa dada.
Nadhani umemsikia yule mtoto mwenyewe amesema. Amesema tukienda nyumbani tutakuta chakula. Na hicho chakula kitakuwa na wadudu wengi sana. Kwa hiyo lazima tukile. Mimi siko tayari kwenda nyumbani kula chakula chenye wadudu.
We, usinitanie. Wewe unafikiri mimi napenda kula hao wadudu? Yaani hapa nyumbani tunaenda. Kwa sababu huyo mtoto wote tunamtaka. Kwa hiyo tufuate maelekezo.
Kama hauko tayari kula chakula chenye wadudu, inabidi tusiende nyumbani. Yaani bora hata tuende sehemu yoyote ile tukapumzike, lakini sio kwenda nyumbani.
Sikiliza Fasheni, nyumbani lazima twende. Tukipuuzia unajua wale majini sijui ndo.